بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم جنبنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, naiusia nafsi yangu pia na wahusieni na nyinyi na kusala la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Jana tulisema ya kwamba kuanzia leo mpaka baada ya wiki moja au wiki mbili mbele tutakuwa na darsa mpya baada salati al-maghribi itakayoanza leo. Ratiba yetu itabadilika kidogo, tutasimamisha darsa zote au darsa za vitabu vyote ambavyo hufundishwa baada salati al-maghrib, nikimaanisha darsa ya Sahihi al-Bukhari, vile vile na darsa ya Akhsar al-Mukhtasarat, vile vile na darsa ya kitabu at-Tauhid, na vile vile darsa ya al-Manzumati al-Mimiyya, na vile vile darsa ya Matni Abi Shujaa. Darsa hizi tutazisimamisha kwa muda kutokana na haja kubwa tulionayo katika kipindi hiki kuzungumzia baadhi ya mambo ya msingi, baadhi ya mambo muhimu katika dini yetu yanayohusu amani ya nchi yetu na amani ya dini yetu kwa ujumla. Na pia kipindi kama hiki hujitokeza watu wengi wakizungumza mambo mazito kwa nembo ya Waislamu, wakiwazungumzia Waislamu mambo ambayo Waislamu wenyewe wanayashangaa, Waislamu wakiyashangaa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba watakuja watu yuhadithunakum ma lam tasma'u, wakikusimulieni na wakikuambieni mambo ambayo hamjapata kuyasikia wala hamjawahi kuyasikia. Fa iyyakum wa iyyahum, ole wenu na ole wao.
Au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Sasa tukaonelea ya kwamba kipindi hiki tulicho nacho kuna haja kubwa ya kuyazungumza baadhi ya mambo ya msingi, mambo ambayo yasipozungumzwa katika kipindi hiki tena kwa uadilifu na kwa ilmu, itapelekea kuondosha neema au neema ya amani tulionayo. Na Uislamu, dini yetu hii ya Uislamu ni dini ambayo miongoni mwa malengo ya dini hii ni kuilinda amani na kuihami amani. Na ndio maana wanasema ahlul ilm, Uislamu, miongoni mwa malengo ya Uislamu ni hifdhu dharuriyati al-khamsa, ni kuhifadhi na kulinda mambo muhimu sana kwa mwanadamu matano. Jambo la kwanza, Uislamu umekuja kuhifadhi dini, hifdhu dini, kuhifadhi dini na kuihami dini, kwa sababu katika mambo ya msingi kwa mwanadamu ni dini yake. Kwa Uislamu kaihami dini ya Allah, dini hii ya Uislamu kwa pande zake zote. Ndio maana Allah tabarak wa taala yeye mwenyewe akasema kukihifadhi na kukilinda kitabu chake, kuchezewa na watu tofauti tofauti. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Lakini pia Allah tabarak wa taala akatuma mitume, akiwa mtume wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili aweze mitume hao waibainishe dini ya Allah. Lakini baada ya hapo pia Uislamu umekuja kuhifadhi an-nafs. Uislamu umekuja kuihami na kuilinda nafsi, nafsi ya mwanadamu, nafsi isifanyiwe uadui, isiuawe bila haki na isijeruhiwe bila haki. Uislamu umekuja kuilinda nafsi, na ndio maana Uislamu ukazuia kukata viungo vya mwanadamu bila haki na kumuua mtu bila haki na kuifanyia uadui nafsi hiyo pasina haki. Lakini pia Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi akili za watu. Ndio maana Uislamu ukakataza ulevi, kwa sababu ulevi ni kuharibu akili ambayo Allah amemruzuku mwanadamu. Lakini pia jambo lingine, Uislamu umekuja kuhifadhi nasabu za watu, familia za watu, vizazi vya watu. Uislamu ukaharamisha zinaa, kwa sababu zinaa na uzinzi unapelekea kuvuruga vizazi vya watu. Lakini jambo lingine, Uislamu umekuja kuhifadhi mali za watu, mali za watu, mali za watu zisichukuliwe bila haki. Ndio maana Uislamu ukakataza na ukaharamisha wizi, kwa sababu wizi ni kuvuruga mali za watu na unyang'anyi na ujambazi na mengineyo. Haya mambo matano ndiyo msingi wa amani katika jamii. Yarhamkallah, ndio msingi wa amani. Kwa hiyo Uislamu ndio dini pekee ambayo imeipa kipaumbele swala la amani, na Uislamu unailinda amani katika kila nyanja. Ulipokataza watu kutumia ulevi, kwa sababu mtu akishalewa Akili anaivuruga, na mtu akishavurugika akili ni njia kubwa ya kuvunja amani. Mara ngapi walevi wanasumbua watu mitaani? Mara ngapi walevi wanapoteza heshima zao, wao watu wazima wanaongea vitu vya watoto. Haya yote Uislamu umeyapiga vita. Kwa hiyo swala la amani ni jambo la msingi sana. Nabii wa Allah Ibrahim alayhi salam, alayhi salatu wassalam, anaiombea nchi yake amani kabla ya kuiombea riziki. Allah anasema kuhusu Ibrahim, wa idh qala Ibrahim, kumbukeni aliposema Ibrahim kumwomba Allah, rabbi ij'al hadha baladan amin, rabbi ij'al hadha albalada amin, ewe Allah, nakuomba ujalie nchi yangu hii iwe ni ya amani, na kuomba ujalie mji wangu uwe ni wa amani, waruzuku ahlahu, na uwaruzuku watu wa huu mji wangu, kisha waruzuku watu wa nchi yangu minathamarat, waruzuku matunda. Ibrahimu alayhi salam anaiombea nchi yake amani kabla ya riziki, kwa sababu kama amani haipo huwezi ukajua utamu wa sukari wala utamu wa halwa. Amani kama hamna, hautojua uzuri wa mkeo wala uzuri wa nani. Amani ikiwa hamna, pia hautojua kwenu ni wapi wala kwako ni wapi. Amani ikitoweka, basi hautojua kwamba wewe ni bilionea au wewe ni maskini. Amani ikishaondoka. Kwa hiyo amani ni jambo la msingi sana katika maisha ya mwanadamu kwa ujumla. Ibrahim anamwomba Allah amani, ewe Allah, na kuomba uijalie nchi yangu hii kuwa ni nchi ya amani, lakini waruzuku watu wa nchi yangu matunda, riziki. Anaomba riziki baada ya kuomba nini? Amani. Ndio maana wakasema baadhi ya ahlul ilm kwamba kadhmul milh, kumeza tonge la chumvi wakati wa amani, hili ni bora kuliko kula halwa wakati wa vita. Wakati wa vita amani haipo, halwa na utamu wake utaiona ni chungu. Wakati ukiwa na amani unapata hata hamu ya kula pilipili, unaona ni tamu pilipili, unaona ni tamu kwa sababu una raha na amani ya kula pilipili ile. Kwa hiyo amani ni jambo la msingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi ameitaja al-Imam Abu Daud, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote ambaye ataamka katika nyinyi akiwa na amani ya maisha yake, ana amani ndani ya nchi yake, ana amani katika afya yake, ana amani katika familia yake, pia ana amani katika biashara zake, muafan fi jasadihi, pia akaamka akiwa na afya katika mwili wake. Lahu qutu yaumihi, mtu huyu hana anachokimiliki isipokuwa ana chakula cha siku yake ile tu, hajui kesho atakula nini, lakini ana amani na ana chakula cha leo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kaannama hizat lahu dunya, mtu huyu ni kana kwamba kakusanyiwa dunia bihadhafiriha, kwa pande zake zote, kana kwamba yeye ndiye anayemiliki dunia.
Kwa sababu ukiwa wewe amani unayo, utatambua mali yako hata kama ni kidogo. Utajua kwamba mimi namiliki mashati mawili na kanzu tatu peke yake, kwa sababu amani ipo. Amani ikitoweka, hautojua hata kama unamiliki nguo kiasi gani. Kwa hiyo amani ni jambo la msingi sana katika maisha yetu. Amani ni jambo la msingi sana katika huu Uislamu. Bila amani hakuna kinachoweza kuendelea na hakuna kinachoweza kutendeka. Kwa hiyo basi, kutokana na jambo hili au kutokana na hali hii, njia nyingi au miongoni mwa njia pekee inayopelekea amani kubakia ni njia moja kubwa. Njia hiyo inafanya amani ibakie, lakini pia sababu hiyo ikiwa haipo, amani haitobakia. Ni kumpa kila mwenye haki haki yake, na haki kubwa kuliko haki zote ni haki ya Allah, watu kutekeleza haki ya muumba wao aliyewaumbia dunia hii, wakamwabudu yeye peke yake na wakamwabudu Allah peke yake, wakurudi kwa Allah tabaraka wa taala na bila kumshirikisha. Lakini pia haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafuatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Lakini pia haki ya masahaba, lakini pia haki za ulama, lakini pia haki za wazazi, haki za wazazi wawili, lakini pia haki za watawala. Watawala wana haki zao, zisipotekelezwa ni njia rahisi ya kutoweka amani. Bali watu wanamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuuliza, ya Rasulullah, araaita in qamat alaina umara, tuambie ikiwa watasimama kwetu sisi watawala, yasalunana haqqahum, wanatuomba haki zao, wayamnaunana min haqqina, na wanatuzuia haki zetu, tufanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba tekelezeni haki zao, wapeni watawala haki zao, lakini haki zenu nyinyi muombeni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kutekeleza haki za watawala ni jambo la msingi na ni sababu kubwa ya kubakia amani. Tulisema haki za watawala ni watawala kuheshimiwa. Mtawala miongoni mwa haki yake lazima aheshimiwe. Usivunje heshima ya mtawala eti kisa sheria, sijui na sheria gani zinakuruhusu kufanya hivyo. Sheria ya Allah haikuruhusu. Kwa hiyo alhasil, hata baba ndani ya familia asipoheshimiwa, hiyo familia haitokuwa na amani. Kuna haki nyingi za kifamilia zitavunjika kwa sababu nini? Haki ya mwenye ya kichwa cha familia haijatendeka. Kwa hiyo haki za watawala tumezitaja nyingi, kuwatii watawala katika wema, hiyo pia ni katika haki zao, na mengineyo tutayaona huko mbele. Kwa hiyo tukaonelea kwamba katika hili pia kuna haja ya kusoma vitabu vya ahli ilmi ambavyo vimeelezea na vimetoa mwongozo wa kisheria wa sheria ya Uislamu katika kuishi kipindi kama hiki ambacho tunaishi nacho sisi, na mtajionea wenyewe kwamba yaliyomo humu utadhani shekhe anazungumzia yani anaona picha halisi ya mazingira yetu na nchi yetu namna inakwenda. Kwa hiyo risala hii, na kabla ya hapo, kilichotusukuma pia kuyazungumzia haya ni kujitokeza watu ambao Hawastahili kuzungumza katika Uislamu, hawastahili kuzungumza katika hii dini ya Allah tabarak wa taala, hawastahili kujisemea wenyewe licha ya kuusemea umma, lakini hao ndio wanakuja wanakaa mbele na kuwasemea Waislamu. Arruwaibidha, watu ambao hawajulikani misingi yao ya ilmu, wamepata ushekhe katika sura za fujofujo. Katika hao ni bwana mmoja anaitwa Issa Ponda. Huyu bwana kapata umaarufu kwa sababu ya fujofujo, wala si kwa sababu ya ilmu wala nini. Anazungumza maneno ambayo ni maneno yako kinyume kabisa na Uislamu, yako kinyume. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya siasa, na Uislamu wetu uko mbali na hizi siasa. Kwa hiyo alhasil kwamba bila kuzungumza watu ambao wanaielewa haki ikoje, watu hawa watasababisha shari kubwa katika huu ulimwengu na katika Uislamu kwa ujumla. Tukaonelea katika kumsaidia huyu na kuwasaidia vijana na Waislamu kwa ujumla, tusome maneno ya wanachuoni kuhusiana vipindi kama hivi. Nikachagua risala hii, Tahdhiru shababi min fitnati al-khuruji wal-mudhaharati wal-irhabi. Tahdhiru shababi, kuwatahadharisha vijana. Tahdhiru shabab, kuwatahadharisha vijana min fitnati al-khuruji, kunako fitna na madhara ya kutoka kwa watawala, kujitoa katika dola ukaenda kuanzisha dola yako mwenyewe katika nafsi yako, au ukaenda kuianzisha kwenye familia yako, au kwenye poli fulani, kama tunavyoona wengi wanafanya hivyo. Na vile vile madhara walmudhaharati, na madhara ya maandamano. Madhara ya nini? Ya maandamano. Maandamano yote haya yatatajwa huko mbele, kila kitu kitatajwa maana yake. Maandamano ni watu, kundi la watu fulani wanatoka kwa lengo la kupinga kitu fulani kwa sauti moja, wakiwa wameshikilia mabendera na mabango kadhaa na kusababisha fujo. Walirhab, vile vile na ugaidi. Ugaidi, alirhab, hata taja ni vitendo vinavyoondoa amani. Kila kitendo kinachoondoa amani, cha kuleta hofu na kutoa amani na kuingiza hofu katika nyoyo za watu ni ugaidi. Kitendo hicho amekifanya Muislamu au amekifanya asiyekuwa Muislamu, unaitwa ugaidi. Na ndio maana ugaidi ni Waislamu wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo ugaidi si sifa ya Waislamu peke yao. Uislamu vile vile ugaidi anaweza akaubeba asiyekuwa Muislamu. Leo utawasikia watu wanadhani kama wanavyotoa maneno bila usahihi, wanamwona kila anayevaa hijabu na niqabu wanasema huyu ni gaidi. Lakini pia kuna magaidi wanavaa suti, anapiga suti na kiatu kilichochongoka huko, umeelewa, na tai yake, lakini gaidi. Kwa hiyo gaidi si mavazi, gaidi ni vitendo vya kutishia amani, vitendo viovu vya kuondosha amani. Huu ndio ugaidi. Kwa hiyo tafsiri ya kutafsiri ugaidi kwa matendo fulani, hapana, kwa sababu tunaona matukio mengi yanatokea na wanakamatwa majambazi, hakuna mwenye kanzu wala hakuna mwenye hijabu. Na juzi juzi tu hapa tumeona sehemu kadhaa wamekamatwa majambazi, hakuna aliyevaa kanzu wala nini. Kwa hiyo ukihukumu ugaidi kwa mavazi, Hata suruali itabidi zikatazwe. Kwa hiyo ndio maana watu wenye akili hii hoja waichukue kwamba eti kisa mtu amevaa hijabu na niqabu ndo gaidi. Hatukatai kwamba gaidi anaweza kavaa hijabu na niqabu, lakini pia gaidi anaweza kavaa suti na tai, yote hivyo gaidi anaweza kaweka. Kwa hiyo anasema kuwatahadharisha vijana na mambo haya, tahdhiru shabab, kuwatahadharisha. Na kawaida ya tahdhir ni tahdhiru shar'i, tahadhari ya kisheria. Ina maana ni jambo ambalo hadharahu shar'u, umelitahadharisha Uislamu. Tahadhari hii ni tahadhari ya Kiislamu, unawatahadharisha vijana. Mmenielewa ikhwa? Na ndio maana tahadhari hii imeambatana na aya, imeambatana na sunna. Ni tahadhari ambayo anaitoa inatoka ndani ya Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo kana kwamba unatahadharishwa na Allah, vile vile unatahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia. Na hapa amesema kuwatahadharisha ashabab, kuwatahadharisha vijana. Haina maana watu wazima waingie, lakini hivi vitendo vijana, kwa sababu muda wa ujana ndio muda wa damu kuchemka. Kila anayetaka kufanya mambo yake ya hovyo wanatumia vijana. Vijana ndio mtaji mkubwa wa kila mtu mwenye malengo yake mabaya au mazuri. Ndio maana vijana ndio wanaotumika, ndio wanaotafutwa, kwa sababu vijana busara inakuwa iko mbali na kufikiria kunakuwa mbali, kwa sababu damu zake zinachemka kwa haraka. Damu ikishachemka hafikirii kesho wala jana, basi yeye anataka anaangalia hapo. Kwa hiyo maana akasema kuwatahadharisha vijana. Na mara nyingi maandamano utakuta vijana ndio wanaotumika sana kwenye ugaidi na vile vile kuasi na mapinduzi ya utawala. Kwa hiyo kisha akasema min fitnatil khuruj, madhara ya kutoka, kwa sababu hii sala la kutoka kwa watawala ni fitna, ni jambo ambalo lina adrar, lina madhara, na yote tutayaona haya. Hii ndiyo unwani ya kitabu tunachokisoma. Umeelewa ikhwa? Qaddama lahu risala hii, kitabu hiki amekiwekea utangulizi kullu min alalimain aljalilain, kila mmoja katika hawa wanachuoni wawili wabora watukufu, maulama wakubwa. Ni kitabu ambacho kimepitiwa na maulama. Fadilatu Sheikh Ad-Doktor, wa kwanza ni Sheikh Ad-Doktor Salih Ibn Fawzan Al-Fawzan, Sheikh Salih Al-Fawzan, umeelewa? Lakini pia fadilatu Sheikh Saleh Ibn Muhammad Al-Luhaidani. Hawa ni maulama wanajulikana, maulama wa da'wa salafia, ni maulama wa sunna, ni maulama wakubwa, simenielewa hivyo? Na katika miongoni mwa mambo ambayo tunahimiza nafsi zetu na Waislamu kwa ujumla, usiwe mwongeaji kwenye mambo yanayohusu jamii kwa ujumla, na wala usiwe ni wa kupokea pokea maneno. Jambo zama hizi, na inapotokea fitna na mitihani, ni jambo la kurudi kwa maulama. Maulama ndio watatuvusha salama katika kipindi hiki cha kampeni. Tukiwaacha maulama wanachuoni, tukaacha hawa ruwaibidha, watu wasioelewa ndumi la kuwili wanazungumza katika dini ya Allah, khalas ikhwa, dini ya Allah fahamu kwamba tutafeli, hatutofika. Anasema kama qaddama lahu, kama alivyoweka utangulizi, alivyotia utangulizi wake katika hiki kitabu Maali Sheikh Dr. Abdul Latif ibn Abdul Aziz Al Sheikh. Huyu ni rais, ni kiongozi mkubwa al-am li hay'ati al-amri bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Kule Saudia kuna kamati maalum ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Pamoja katika kamati hiyo basi huyu ni kiongozi, umeelewa ikhwa, Sheikh Abdul Latif. Kitabu chenyewe anakuambia kitabu kiko hata katika mitandao. Anasema Ta'lif Muhammad ibn Nasir Al-Uraini ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa dhurriyyatihi wa jami'il muslimin. Naam, baada ya kuyaona hayo tunasoma sasa, tunaanza utangulizi wa Sheikh Fauzan katika kitabu hiki. Lazima sasa tuwataje kitu, umeelewa? Utangulizi wa Sheikh taqdimu fadilati Sheikh Dr. Salih ibn Fawzan al-Fawzan. Sheikh Fawzan anasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zilizokamilika ni zake Allah, na anastahiki yeye Allah mlezi na msimamizi wa walimwengu wote. Sharaa lana min ad-din, Allah ambaye ametuwekea sheria katika dini, ma wassa bihi Nuha, yale ambayo pia alimuhusia Nabii Nuh, sheria ambayo pia alipewa nani? Nabii Nuh. Walladhi auha bihi ila Muhammad, na sheria ambayo pia hiyo hiyo sheria Allah akamteremshia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hiyo sheria wama wasa bihi Ibrahim, Allah alimuhusia sheria hiyo Ibrahim wa Musa, vile vile na nani? Na Musa wa Isa, na nani? Na Isa. Wametajwa wale ulul azmi, umeelewa? Nuh, alafu Ibrahim, alafu Musa, Isa, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitume ambao ni ulul azmi waliokuwa na bidii kubwa katika kazi waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Sheria gani hiyo? Anuqima dina, tuisimamishe dini, tuimarishe dini, wala natafarraqa fihi, na wala tusigawanyike katika dini, tusifarikiane katika dini. Sheria hii walipewa mitume wote, na miongoni mwa kazi zao ni wao kuhakikisha watu wanakuwa kitu kimoja, na wala hawagawanyiki katika dini ya Allah. Na haya Allah ameyasema katika surati Ash-Shura. Naam, anasema wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, na sala na salamu za Allah ziwe juu ya mtume wetu Muhammad, alladhi tarakana, mtume ambaye katuacha sisi, ala albayda, juu ya viwanja vyeupe, katuacha kwenye uweupe kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmenielewa? La yazighu anha, hatopotea katika viwanja hivyo, hatopotea katika viwanja hivyo illa halikun, isipokuwa mtu aliyeangamia. Yaani ukiacha viwanja vya mtume ambavyo ni vyeupe ukaenda kwingine utaangamia, kwa sababu, na ndio maana watu wengi tunaangamia kwa sababu ya kuacha njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakimbilia Ruwaidi wa kina Issa Ponda, tunakimbilia wakina Mwamsho, tunakimbilia watu. Kwa nini? Kwa sababu hao wakina Ponda hawako katika viwanja vya mtume sallallahu alaihi wasallam. Elewa, watu wanakimbilia watu wenye giza, wakina Aboud Rogo, Allah wasamee, wakina Irunga, Allah wasamee, lakini wote hao walitoka katika viwanja vya mtume sallallahu alaihi wasallam vyeupe alivyoviacha. Ndio maana wakaangamia, wakaiacha njia ya haki. Tunaombea Allah wasamee waliotangulia, lakini haina maana kufa ndio walikuwa sahihi. Na wala haina maana mtu kufa ndio madhara yake yastahadharishwe. Kwa sababu leo ukimtaja Abdullah kwamba mtu ashakufa, na kafa, lakini aliacha ameidhuru jamii ya Kiislamu, aliacha madhara katika nyoyo za vijana. Aboud Rogo, Allah amsamehe.
Umeelewa? Kama vile wengineo tukiwataja watu wazushi waliotangulia. Naam. Wa ala alihi, vile vile sala na salamu ziwe juu ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake, wa sahbihi na masahaba wake, watabiina lahum biihsan ila yaumiddin, na wale waliofuata wao kwa wema mpaka siku ya malipo. Utangulizi huu tu unatosha ni radi kwa kina Ponda na genge lake. Umeelewa? Hawa watu bila kutahadharishwa wanaota mapema, wanaizungumzia jamii. Allah tunusuru na vitimbi vyao. Wa ba'du, na baada ya hayo yaliyotangulia, Sheikh Fauzan anasema hivi: faqad qara'tu hadhihi risalata, kwa hakika nimeisoma hii risala. Risala maana yake ujumbe uliokusanywa katika hiki kitabu. Hadhihi risala almubaraka, risala hii, ujumbe huu uliobarikiwa. Kitu kilichobarikiwa ikhwa ni kitu kuwa kidogo alafu faida yake ikawa kubwa. Umeelewa? Yani kitabu kinaweza kikawa kidogo lakini faida yake kubwa, ina maana imebarikiwa. Ndio maana Sheikh Fauzan akasema risala hii imebarikiwa kwa sababu ya faida zilizomo ndani ya hii risala. Pamoja na udogo wa kitabu lakini kina baraka. Umeelewa ikhwa? Wakati mwingine 10,000 inaweza ikafanya kazi kuliko 100,000. Kwa nini inawezekana 10,000 ina baraka, 100,000 haina baraka? Kwa hiyo alhasil kidogo kinaweza kikabarikiwa kikafanya vitu vikubwa na kikawa na faida. Anasema allati, risala ambayo katabaha, ameiandika fadilatu Sheikh Muhammad An-Nasir Al-Uraini, ameandika Sheikh huyu, hilo jina lake. Biunwan, risala yenye unwan tahdhiru shabab, kuwatahadharisha vijana min fitnati al-khuruji, kutokana na madhara na fitna na madhara yanayopatikana katika kutoka kwa watawala, juu ya kutoka kwa watawala, walmudhaharat, na vile vile maandamano, madhara ya maandamano. Hakunaga maandamano ya amani wala nini. Lakini wengine kwambia maandamano ya amani, la fujo, walirhab na nini na ugaidi. Fawajadtuha, nikaikuta hii risala, hiki kitabu, aifa alfaituha walillahi alhamd, na Allah ahimidiwe, nimeikuta hiki kitabu, hii risala, risalatan qayyima, kuwa ni risala imara, ni kitabu ambacho kiko imara, mushtamilatan ala aladillati min alkitabi wassunna, kilichokusanya na vile vile kimekusanywa juu ya dalili zilizochotwa ndani ya Qur'ani na Sunna. Anayesema hayo ni nani? Sheikh Fauzan, kwamba hiki kitabu hakijaongelewa ongelewa tu, si maneno maneno kama maneno ya kina Ponda, maneno ya kuokota okota hayana hata hadithi dhaifu, lakini ni maneno ya maulama. Hawa ndio tunaotakiwa sisi kuwafanya kuwa ni vioo vyetu, hususan katika vipindi vigumu kama hivi. Umeelewa ikhwa? Ni kitabu, ni risala ambayo imekusanywa juu ya dalili ndani ya Qur'ani nini na Sunna, wa kalami al-a'imma, na vile vile kwa maneno ya maimamu maulama, mimma la yada majala, kiasi ambacho risala hii haikuacha nafasi yoyote lishubhati mughalitin wa mujadilin bilbatili liyudhhida bihi alhaq, kiasi ambacho kitabu hiki lam yada majalan lishubha, hakijaacha nafasi ya shubha yoyote. Shubha amejua ikhwa, shubha ni dalili ya utata. Dalili, mtu anakuletea dalili kwa kukutatiza tu. Umeelewa ikhwa? Sasa hakijaacha shubha yoyote ile ambayo ya watu ambao Wanaenda kinyume, mughalitin ni watu ambao wakukosea kosea, shubha ya mtu ambaye yuko kinyume na usawa. Vile vile mujadilin bil batil, vile vile hakijaacha shubha ya mtu mwenye kujadili dini kwa batil, mwenye kushindana katika dini kwa batil. Maana kuna watu kazi yao kushindana kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye kushindana tu kwenye dini. Umeelewa? Anajua wala hajui yeye humshindi. Unaweza ukawakuta watu wanajadiliana mambo ambayo mtu aliyesoma anatakiwa apewe mwaka mzima ndo atayasema, lakini wao wanayasema hapo hapo wala basi. Umeelewa kwa mambo ambayo ukiyapelekwa kwa maulama anaweza kuambia subirini. Haya ndio mazingira yetu, tafanyaje? Allah tunusuru. Anasema na haijaacha shubha ya mtu mwenye kujadili kwa batil, liyudhidha bihi alhaq, ili aweze kuididimiza na kuiporomosha haki kwa mijadala yake. Pamoja anasema Sheikh Fauzan, wa hiya risalatun jadiratun bin-nashr, na hii ni risala ambayo yani ina umuhimu sana wa kuenezwa, inahitajia sana kuenezwa, watawzii, na kuigawa kwa wingi, walinayati fi hadha alwaqt, walinaya, na vile vile ni risala ambayo inahitajia kutiliwa umuhimu sana. Umeelewa kwa kutiliwa umuhimu mno fi hadha alwaqti, asasa katika wakati huu, alladhi istatalat fihi makaidul a'da, wakati ambao vitimbi vya maadui vimerefuka, vimechukua nafasi kubwa, vimenyanyuliwa vitimbi vya maadui, na maadui wengi, maadui wa sunna kama kina Ponda na wengineo, umeelewa, ambao wao ni kuipiga vita sunna na masufi na watu wa bid'a, lakini pia hata Mayahudi na mustashirikun, watu wa falsafa wengineo, wote hawa wanataka kuharibu dini hii. Lakini pia zama ambazo anasema ni zama ambazo vitimbi vya maadui dhidi ya dini na dhidi ya haki vimekuwa ni virefu na vimeongezeka. Lakini pia wajahalati mutaalibina, na vile vile ni zama ambazo ujinga wa watu wanaojifanya wamesoma umerefuka. Jahalat ni ujinga, almutaalimin, mutaalim mtu ajifanya anajua kumbe hajui. Mutaalim kujitia ujuaji, akina Ponda asimama anakwambia usipompa Tundu Lissu Allah atakubali dua zetu. Lakini min aina hadha ayuha aljuwaihi, mtu wapi? Sasa unashangaa huyu mtu anazungumza vitu yani خلاص, anaongoza dua zile dua hazifanyi kazi, dua za batil, wala watu wasiogope dua zile na viapo vile vya kijinga, vitu havina kichwa wala miguu, havifiki kokote. Tena asipoangalia Ponda vitamgeuza yeye. Sasa ni viapo vya ovyo, wapa hapa tu kijingajinga tu khalas, tusifanye hivi. Sasa hivi viapo haviwezi vikafanya chochote, na washaweka nadhiri kwa viapo kwamba wao asipotangaza Lissu wataandamana. Hizi nadhiri watu wasizitekeleze za ovyo ovyo. Kwa hiyo alhasil kwamba ni watu wajitia ujuaji, anasimama anazungumza pamoja katika dini ya Allah tabaraka wa taala bila ilmu, bila nini? Bila ilmu. Lakini pia walmaghurina, na wale ambao wameghururika. Hii risala inavunja shubha za wale walioghurika wakadanganyika, min shababi muslimin, katika vijana wa Kiislamu, vijana ambao walipotezewa muda na kina Abu Ismaili, kina Ibrahim Leonard, walipotezewa muda na kina Aboud Rogo. Wasome vitabu kama hivi waweze kujua kwamba wao kumbe walikuwa wamebeba uvundo mtupu.
Lakini pia anasema bal wa min shaybihi, vile vile sio vijana tu, hata wale ambao waliodanganyika katika wazee wao, watu wazima wao. Umenielewa? Naam. Ukiona mahala pana fujo fujo, pia kuna watu wazima wanaopangilia fujo zile ziende. Sasa kama kina Ponda, huyu Ponda si kijana. Sasa huyu ni mtu ambaye ina maana ana uzoefu wa utu uzima katika hizi batili, katika fujo. Yaani mtu ukishafikia utu uzima bado ni mtu wa fujo, basi unakuwa ni hatari. Yaani ina maana umeanza fujo ukiwa kijana. Ama vijana hawa wakishikwa kidogo kalasi wa nini, anaweza akaacha na akanasiwa nasiwa mara mbili. Lakini hawa watu wazima anaona sasa ashapoteza umri wake wote, bora sasa kabakisha kufa tu, bora mimi ngoja nifanye vurugu. La, usifanye fujo. Mambo yanayohusu jamii usiongelee jamii, jiongelee wewe kama wewe. Illa man rahima Allah, isipokuwa yule aliyemrehemu nani? Allah. Anasema Sheikh Fauzan, fala budda ma'aha, hapana budi. Yani ni muhimu sana jambo hilo. Pamoja na haya, pamoja na kuandikwa na kuvunjwa vunjwa utata na hoja za utata za watu hawa, min bayani alhaqi, hapana budi kuibainisha haki, wa raddi albatil, na kuikataa batil, na kuikataa nini kwa batil. Yarhamka, hapana budi. Leo watu kama hawa wanavuruga vuruga tu. Salafu wanatakiwa wazungumze haki na njia sawa katika mambo haya. Maana kuna wengine mtu akiona hawa nao wajitia kelele tu wazungumza, la. Wewe ukisema amejitia kelele wala jitia nini, nani ataongea mambo kama haya? Hata kama bado watu tulabu ilm, lakini wazungumze watu waongee haki katika wanaposimama watu kwa, ikiwa Ponda anaongea mambo katika dini ya Uislamu, basi itafika tu hata watu wa tamhidi waongee, hata watu wa ibtidai waongee. Kwa nini? Kwa sababu ya watu kujitokeza na kuongea katika Uislamu mambo ambayo hawana ujuzi. Sasa leo yanafika hatua sasa hata masufi wanasimama wanapinga vitu kama hivi, lakini watu wa sunna humsikii mtu ananyanyua ulimi wake kuongea vitu kama hivi. Kwa nini? Kwa sababu ambazo wanazijua wao. Allah atusamehe na atuthibitishe. Kwa Sheikh Fauzan anasema hapana budi kuibainisha haki na kuikataa batil. Wa hadha ma tashtamilu alayhi hadhihi risala, na hili ndilo ambalo limekusanywa, vile vile imekusanywa juu yake risala hii. Ujumbe huu umekusanywa katika kuibainisha haki na kuirejesha batil, kama wajadtuhu fiha, kama nilivyolikuta hili ndani ya hii risala. Sheikh Fauzan, umeelewa hii risala? Yani asili ya sisi kuweka darasa hii katika hii risala ni radi kwa Ponda na genge lake. Radi kwa Ponda, kwa sababu ndio sababu ya sisi kuongelea haya. Kwa sababu Ponda akiendelea kuongea na baada anafanya kampeni atateka vijana wengi. Mathalan, ukienda kwenye comment katika YouTube wanapoweka mambo yako, utaona namna watu walivyoharibika akili, namna watu walivyoharibika fikra, utaona namna watu wanavyounga mkono vitu kama hivi. Umenielewa? Sasa watu kama hawa si wa kuachwa wakawa wanaongelea Uislamu. Wafaqa Allahu Sheikha Muhammada liqauli alhaqi wad-da'wati ilayhi. Sheikh Fauzan anamwombea dua mtunzi, Allah muwafikishe Sheikh Muhammad kwa kusema haki na kuilingania haki, wa athabahu khairal jazaa, na Allah amlipe thawabu na kheri na malipo ya kheri kabisa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Imeandikwa na Saleh ibn Fauzan al-Fauzan, udhu hayati kibari ulama, ni kiungo cha jopo cha kiungo katika kamati la maulama wakubwa. Umeelewa ikhwa? Lakini pia wa udhu lajnati daima lilifta, na ni kiungo katika kamati ya kudumu ya fatwa katika mamlaka al-Arabia ya Saudia. Haya, huo ni utangulizi wake. Katika walioweka utangulizi pia ni Sheikh nani? Al-Luhaidani.
Fadila taqdimu fadilati Sheikh Salih ibn Muhammad Al-Luhaidan. Anasema Sheikh, alhamdulillah wahda, sifa njema zilizokamilika ni zake Allah na anastahiki Allah yeye peke yake. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da, na sala na salamu ziwe juu ya yule ambaye hakuna nabii baada yake, nabiyina Muhammad, ambaye ni nabii wetu Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi, na vile vile ziwe juu ya sala na salamu ziwe juu ya watu wake, familia yake na masahaba wake. Wa baada ya hayo, anasema Sheikh, faqad talaba minni, kwa hakika ameniomba mimi, ametaka kutoka kwangu mimi. Nani huyo? Ash-Sheikh Muhammad ibn Nasir Al-Urayni, mtunzi wa nini? Wa kitabu. Ameniomba, amenitaka mimi at-taqdima, nifanye utangulizi na mimi, lirisalatin, utangulizi wa risala ambayo aaddaha, ameiandaa. Nani ameiandaa? Al-Urayni. Ameniomba mie, amenitaka mimi niweke utangulizi katika risala ambayo ameiandaa yeye. Yuhadhiru fiha, hii ndio sababu ya yeye kuandaa risala, akitahadharisha ndani ya risala hii. Umeelewa hivyo? Akitoa tahadhari katika hii risala minal fitani, akitahadharisha fitna na madhara, wala siyama, na hasa hasa fitnat al-asr al-hadir, madhara na fitna ya zama hizi tulizo nazo. Umeelewa? Anatahadharisha fitna na mtihani wa zama hizi tulizo nazo. Ni mtihani ambao haukuwa katika zama zilizotangulia. Ni zama, ni fitna. Ndio maana Sheikh Albani alikuwa akiita ni bid'a ya zama hizi. Fitina gani? Anasema fitnatu ma yusamma bil mudhaharati silmiya, ni fitna ambayo inaitwa maandamano ya amani. Maandamano ya nini? Ya amani. Sema tunafanya maandamano ya amani. Maandamano ni haramu, yawe ya amani yawe ya fujo. Lakini kwa utafiti wa watu wenye busara na watu wenye elimu, hata kama wajasoma, maandamano ni sababu ya fujo. Mmenielewa hivyo? Hata kama maandamano mkafanya, lakini maandamano itakuwa ni sababu ya fujo. Kitendo cha kukusanyika watu wengi, watu wazima, mababa za watu, mama za watu, waume za watu, mkakusanyika wanaume kwa wanawake, mnazunguka mtaa mzima, mmeshika mabango, mnafanya fujo, dalili ya kwamba akili zenu zinaondoka. Ni dalili ya kwamba nyinyi sasa mmepoteza utu uzima wenu. Kwa hiyo maadamu ni maandamano ni haramu. Mmenielewa? Sikwambii maandamano ambayo asili yake ndio haya, lakini na malengo yote ya maandamano huwa sio malengo mazuri. Uislamu unapinga vikali kutafuta haki kwa njia ya maandamano. Hakuna mtu yeyote yule anayeitafuta haki kwa njia ya maandamano akaipata kwa namna anavyotaka yeye. Mmenielewa kwa? Nchi ngapi ambazo zimeandamana kumtoa mtawala sasa hivi zilipata wapi? Syria iko wazi, hata Misri pia iko wazi. Umeelewa? Kina Mursi ambao walimuunga maikhwani. Tumeelewa? Sudani pia huko kote uikhwani huko nani? Maandamano haya. Angalia sehemu nyingi tu, Libya, nchi nyingi ambazo wametafuta haki kupitia maandamano, shari zilizojitokeza zikawa ni kubwa kabla ya maandamano yao. Na ndio maana sisi tunatahadharisha maandamano kwa sura yoyote ile, kutafuta haki kwa nini? Kwa maandamano. Yaani sawa sawa Wewe leo unarudi nyumbani kwako unakuta mama watoto kabeba watoto wote, kakuandikia bango kwamba wewe mwehu uingie hapa, wameyabeba mabango yale, alafu wamefunga nyumba, wamekaa wanaandamana kwamba baada sasa. Kwanza wanatafutaje haki kwa njia ile? Hii bila shaka ni kitu ambacho hakileti faida yoyote. Wakaja watu wa batil, watu wa bid'a, wanaharakati ambao mashehe zao ni akina Sayyid Qutb, wakina At-Turabi, wakina Hasan al-Banna, wakina Yusuf al-Qaradawi, wakina Arifi, wakina Safar al-Hawali, wote wakina Aid al-Qarni, wakina Osama bin Laden, wakina Khalid Rashid, wote wakaja wakahalalisha maandamano. Hata kina Abu Ishaq al-Huwaini, wakina Muhammad Hassani, wote wakahalalisha maandamano kupitia batili zao, kupitia dalili ambazo ni dhaifu. Wakatumia kisa cha Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wakasema Umar siku moja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, alasna ala alhaq, hivi sisi hatuko kwenye haki? Mtume akamwambia sisi tuko kwenye haki. Ambia sasa kama tuko kwenye haki tutoke, alafu tuone mtu anayetaka kumkosa mzazi wake atufuate. Hapo wanaharakati wanahamashiana takbir, Umar si huyu. Hiki kisa hakijathibiti, dhaifa kabisa. Umenielewa? Kisa hiki ni dhaifa kabaiti la ankabut, kama vile nyumba ya buibui, wala akisimamiwe hoja wala hakijathibiti. Waarabu wanasema athbiti al-arsha thumma nqush, simamisha kitanda alafu piga vanish. Ukipiga vanish mbao moja moja alafu ndio unge, watakuona kwamba wewe haujakaa vizuri. Umeelewa? Sasa athbiti dalil thumma stadil, simamisha dalili yako kisha itolee hoja. Kwa hiyo hiki kisa ni kisa ambacho hakijathibiti. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo hakuna Umar hakuwahi kufanya maandamano, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufanya maandamano, wala maimamu maandamano dhidi ya utawala hawakuwahi. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala yuko ndani ya gereza, amefungwa na mtawala, amemfanyia dhulma, kampiga kwa sababu ya kuitetea haki kwamba Qur'ani maneno ya Allah. Yuko ndani ya gereza. Mmoja katika wahudumu wale maskari gereza anamwendea Imam Ahmad, anamwambia nataka nikutoroshe. Pamoja, nataka fanyeje? Nikutoroshe, nataka nikufanyie mbinu utoke gerezani hapo uende zako. Imam Ahmad akamjibu, la u'inuka ala khiyanati sultan, sikusaidii katika maasi ya kumfanyia khiana mtawala. Huyo mtawala akamweka ndani kwa dhulma, lakini sasa sikusaidii mimi kutoka ndani kwa khiana, nitatoka ikiwa itafika hiyo. Falhasil, maulama maimamu waliziba mapenyo yote ya watu wa shubha, watu bid'a. Mmenielewa kwa? Kwa hiyo anasema hii ni fitna ya zama hizi, maandamano hayakuwahi kupatikana huko nyuma. Umeelewa? Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama hizi maandamano yalikuwepo, lakini si maandamano yetu, maandamano hayakutenganishwa. Leo tu maandamano ya amani, si maandamano kama vile anashidi, wasema anashidi za Kiislamu, wakija kahalalisha muziki wanasema kasida za Kiislamu sijui nini. Yani alhasil, wanaharakati hawa wametuletea vituko katika Uislamu. Wanaharakati wameivuruga dini kuliko hata masufi. Masufi wale kuna masufi na wajua masufi wale wanaokataga mauno kwenye maulidi, wanakaa wanacheza, ni wachezaji muziki, watu wakakaa ho ho ho, piga piga kelele. Hawa wanajulikana kwamba wanacheza tu, batili zao ziko. Hawa wanaharakati walioivaa sunna kwa nembo ya sunna wakaichafua dini ya Uislamu. Leo Uislamu unaonekana unachafuka kwa sababu ya watu hawa. Mmenielewa ikhwa? Ambao walivaa nembo ya sunna. Sunna Allah aliwajalia kutekeleza sunna ya kukata suruali, sawa, alhamdulillah, kata ni suruali sawa, ni sunna. Wakawajalia sunna ya kuweka ndevu, naam, Lakini sio kila aliyekata suruali ana ndevu ni mwanasunna. Umenielewa ikhwa? Ndio maana watu hawajui, akiona tablighi maibada anasema watu wa sunna. La, sunna haiangaliwi hivyo. Sunna ina usul, ina misingi. Ukivunja misingi hiyo, wewe kwenye sunna haumo, hata kama utajiweka kwa nguvu. Maana kuna wengine wanajiweka kwa nguvu, sisi wana sunna na sisi masalafi. Haumo akhi. Sio mimi niliyekutoa, umejitoa mwenyewe. Kama wengine hawa wapiga debe wa Uislamu wanajiita waadhiri wa Uislamu. Yaani na anasema wa kuntu, Sheikh Al-Luhaidani anasema wa kuntu istalamtuha min qabli safari ila Makkah al-Mukarrama, na nilikuwa nimeipokea hii risala kabla ya safari yangu ya kuelekea Makka. Umeelewa? Kabla ya safari yangu kuelekea, anaishi Saudi Arabia lakini hakuwa huko Makka. Kabla ya kusafiri kwangu kwenda nini? Makka. Yani wakati nimeipokea hii safari, nilikuwa ninaipokea risala hii, nilikuwa nina safari ya kwenda Makka. Anasema fi nisfi al-akhir, katika nusu ya mwisho, min shahri Rabi'i thani, katika mwezi wa Rabi'i thani. Mwezi wa Rabi'i thani, mwezi ambao uko mbele yetu, mwezi ambao kuna masufi wataanza vituko, ndio watamkumbuka mtume. Yani siku zote hawamkumbukaji mtume, wataanza kumkumbuka mtume huu mwezi, eti wanasherehekea kuzaliwa kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajibu, haya yataongelewa muda wake. Naam, anasema mundhu ayyam, tangu masiku kadhaa yaliyopita. Fashughiltu anha, yani niliipokea hii risala masiku kadhaa yaliyopita kabla ya kusafiri kwangu. Fashughiltu anha, nikashughulishwa, ina maana sikuipitia mapema hii risala. Nani huyo? Sheikh Al-Luhaidani. Watawalat umurun, na yakafuatana mambo yani ambayo yalinishughulisha. Lam utimma qira'ata risalata Sheikh Muhammad Al-Uraini, sikuwafikisha, sikujaliwa kukamilisha kuisoma risala hii kutokana na namna nilivyokuwa nimeshughulishwa. Risala ya nani? Ya Sheikh Al-Uraini alladhi lahu sabiqun risalatayn ittala'tu alaiha, Sheikh ambaye ana risala mbili zimetangulia nishazisoma. Sheikh ana risala nyingine, umeelewa? Ambayo Sheikh Al-Luhaidani aliipitia na akaweka utangulizi wake, si mnanielewa? Kisha akasema dallat hadhihi risala, ina maana haya anayosema wakati ashaisoma, anaandika haya, haina maana hakuisoma, alisoma. Risala hii imeonyesha wama sabaqaha, na risala ambazo zimeitangulia. Sheikh ana risala nyingi ambazo zinazungumza kwa, ana risala nyingine inaitwa Tahdhiru Shabab min at-tasarru'i fi at-takfir, sasa kama hii kuwatahadharisha vijana kufanya haraka kukufurisha watu. Usipomkubalia tu asema wewe kafiri. Umeelewa? Kuna watu watakufurisha watu kwa kumpinga Ponda. Shawazoea huko. Nini watu tu wa kupinga pinga tu, ni watu wa amani tu, ni watu wa taa. Si ndio mnavyoitwa hivyo, watu wa taa. Nyinyi watu wa maasi, kwa sababu kinyume cha taa ni maasi. Umeelewa? Haya, nyinyi watu wa maasi. Alhamdulillah. Kwa hiyo sisi watu wa taa, alhamdulillah. Naendelea wa atiu Allah wa atiu ar-rasul wa ulil amri minkum. Umeelewa ikhwan? Inma kana qawla al-mu'minin, hakika si vinginevyo imekuwa kauli ya waumini, idha du'u ila Allah, pindi wanapoitwa kwa Allah na mtume wake ili hukumu baina yao, ayaqulu sami'na wa ata'na, tumesikia. Sasa wao wanafikiria wanatuponda, kumbe wanatupata. Sami'na wa ata'na, wanatupamba, sio sami'na wa asaina. Kwa hiyo alhasil kwamba Sheikh anasema risala hii na ile na zile zilizotangulia zinaonyesha ala ghirati sheikhi, juu ya ghera aliyokuwa nayo shekhe. Wivu, ghira ni wivu aliyokuwa nayo nani? Shekhe, na ghera pamoja. Jamii hadhihi risala, shekhe ambaye Ndiye mkusanyaji wa risala hii, ndiye mwandishi wa risala hii. Pamoja ala amni hadhihi albiladi, ghera yake alionayo shekhe juu ya amani ya nchi hii ya Saudia, amani iliyomo ndani ya nini ya nchi. Sababu unapokuwa na ghera maana yake wivu unaonesha kutilia umuhimu wa kile na kupenda. Umenielewa ikhwa? Lakini pia anasema wa shiddati hirsihi ala salamati shabab, na namna alivyokuwa na pupa kubwa na pupa yake kubwa juu ya usalama wa vijana. Shekhe alikuwa na pupa kubwa, na jitahidi niongee Kiswahili kicho wazi ili tuelewane. Umeelewa kwa? Na vile vile risala hii inaonyesha pupa yake kubwa, umeelewa, juu ya usalama wa vijana. Shekhe anapupa kuhakikisha usalama wa vijana unabakia, vijana wanabaki salama kifikra. Na hizo unaweza ukawa salama ki lakini fikra yako haziko salama. Naweza kwamba wewe sio mtu wa fujo fujo, ni mtu wa amani, lakini una fujo kwenye akili zako na fikra. Fikra zina fujo. Umeelewa ikhwa? Sasa fikra zikiwa na fujo zinarithisha viungo. Umeelewa? Ponda mpaka anasema yale ni kwamba kwanza ameharibika fikra zake. Ndio maana sasa anatumia mdomo na anachochea watu watumie nini? Ndio maana anataka sasa kuondosha amani kwa sababu ya mambo yasiyokuwa na msingi. Amani haiondoki kwa aina yoyote ile. Na anasema min lindifai waraa duati alfitan. Shekhe anapupa ya usalama wa vijana. Usalama wa vijana katika hali gani? Katika misukumo, kujisukuma na kukimbilia nyuma ya walinganizi wa fitna. Anajitahidi ahakikishe usalama wa vijana kukimbilia walinganizi wa fitna. Shekhe anajitahidi katika vitu ambavyo vinahatarisha usalama wa vijana ni kukimbilia walinganizi wa fitna. Wewe kila ukawa na misukumo na mihemko kwa mashekhe fulani, sasa mashekhe wa fitna. Umenielewa kwa? Na ndio maana bila watu wengi ndio mashekhe hawakunyamaza. Miongoni mwa vitu ambavyo vilimaliza Osama bin Laden ni maulama hawakunyamaza, walimtandika asubuhi na jioni. Osama bin Laden mharibifu mkubwa katika Uislamu. Umeona? Hao huyu walibainisha madhara yake, maulama wakaongea, wakaandika, lakini pia hata utawala ukasaidia katika hayo. Alhamdulillah. Osama asiyejua madhara ya Osama bin Laden labda yule ambaye atakuwa huyo Allah hakumjalia, hakumwafikisha. Umeelewa? Haya, na wengineo wakina Saddam, wakina Khalid Rashid, wote wa bid'a wamebainishwa. Sasa sisi kwenye nchi yetu watu msipowabainisha watu hawa wataondosha amani. Asipobainishwa Ponda, watu wakataja madhara ya Aboud Rogo, madhara ya kina Abu Ismail, madhara ya kina Irunga, wote waliokufa Allah wasamehe na waliokuwa hai Allah waongoze, nasi atuthibitishe. Lazima Abu Ismaili hapa Mwanza alichafua kwa sababu watu walimnyamazia, watu hawakusema madhara yake alionayo. Kana anasumbua watu wengine. Kwa hiyo alhasil, wanapoacha watu kama hawa wanatengeneza mbegu, matunda yake mtayakimbia. Wanapanda mbegu, matunda hamtoyavuna wanayapanda. Kwa kina Ponda hawa wakinyamaziwa, basi matunda yao, matunda wa yale wanayoyapanda, basi uchungu wake watauonja hadi wajukuu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe usalama wa vijana, wasikimbilie, wasikimbie kimbie kiholela nyuma ya kina Ponda.
Ponda amesimama kwenye shimo la moto, ukimuitikia atakudondosha kwenye shimo lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, duatu ni walinganizi, ala abwabi jahannam, wamesimama juu ya milango ya moto. Man ajabahum ilaiha, atakayewaitikia kwenye yale wanayoyaita, kadhafuhu fiha, watawadumbukiza ndani ya moto. Umenielewa hivyo? Unasema oh, tunaandamana, tunataka tangazo nini? Utapoteza mguu, utaikimbia nyumba yako mwenyewe, ulihangaika na jasho lako, lakini utaikimbia. Wangapi wamekimbia? Anaishi porini na yeye alijenga nyumba nzuri, kutokana nini? Kijinga jinga. Sasa watu wanaenda kwenye fujo wakati wanatahadharishwa, yakishawakuta ya kuwakuta, nasema Waislamu na tusahau sisi ndugu zetu tuko kwa magerezani. Sawa, lakini mtihani, mnielewa? Natusahau. Kwa nini natusahau sisi ndugu zenu? Wanaandika barua, jamani, mtukumbuke sisi wenzenu magerezani. Unasimama mtu, naam, lakini tulikuwa yani tunatahadharishana tusije kusumbuana baadaye. Mnielewa hivyo? Leo wakati wanaambiwa uamsho, wakina Faridi, wakina nani, nyinyi muogopeni Allah, hii si njia sawa. Fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani akhi, haya si sawa. Nyinyi akina wanawake nini, tuacheni sisi vidume. Sasa leo wana vidume wanaanza hivyo shida. Sisi haturidhiki wala hatukubali wala haturidhii yanayowapata Waislamu, lakini lazima tuwatahadharishe na sababu ya hayo. Njia nzuri si kwamba watu kwamba ni kuwatahadharisha na yanayowafanya watu yawapate hayo. Watawala wana haki zao, umeelewa hivyo? Watawala wana nini? Wana haki zao. Wewe peke yako, wewe si mtawala, ni raia tu, umeelewa? Ikatokea mtu amekukera, unatamani umchinje wewe tu, ungekuwa una madaraka je? Singekuwa balaa. Umeelewa hivyo? Wewe ndiye kiongozi, unahangaika asubuhi hulali, alafu unarudi nyumbani umehangaika, umeleta chakula huko nyumbani, umehangaika na unga umekuja nao, mwanamke anaumwaga na wewe unaona. Unakuta wakati mwingine kesi zinatokea katika familia. Sasa sikwambii mtu ni kiongozi wa taifa anahangaika nini wenda nini, alafu wewe waje wamtukana tukana, خلاص sana kuweza. Kwa hiyo hasi madhara ya hile huwa ni makubwa kuliko yale ulionayo. Allah atuhifadhi. Anasema tumalizia, Sheikh Al-Luhaidani anasema anamzungumzia Sheikh ambaye amekusanya risala hii, vijana ambao wanatembea na wanakuwa na misukumo ya kwenda nyuma ya walinganizi wa fitna. Wa fi athnai ma kuntu usawwif fi i'dadi kalima, na kipindi ambacho nilikuwa mimi nikiairisha kuandaa kalima, kuandaa nini? Kalima baina yadai risala, yani kuandaa maneno ambayo yatawekwa kama utangulizi wa nini? Wa risala hii. Ibi a'lam, punde nikajua mimi annaha tahta at-tab', kwamba hii risala kumbe iko inachapishwa. Wakati mimi naandaa kalima, naandaa maneno utangulizi wangu, nikapata taarifa kwamba risala inafanywa nini? Inachapishwa. Walakin yuridu minni, lakini pamoja na hivyo Sheikh ananitaka mimi, ananiomba mimi muqaddimatan takunu baina yaday risalatihi hadhihi, utangulizi ambao utakuwa mbele ya risala yake hii, allati samaha, risala ambayo ameita tahdhir ash-shabab min fitnati al-khuruj wal-mudaharat wal-irhab. Mmenielewa ikhwa? Ngoja tuishie hapa. Utangulizi hatuwezi tukaumaliza. Ngoja tuishie hapa. Ili tunazungumza amani.